Ya kuzunguka katika mabanda ya maonyesho pamoja na vipando kujionea utaalamu na teknolojia ya kilimo, Waziri Mkuu ameeleza manufaa aliyoyaona katika kilimo cha bustani.
Leo mko kwenye maonyesho haya, ukiona hili nilosema linakuelea, na mimi nawashawishi mwanze kulima bustani, inawezekana. Kilimo cha bustani ni fedha tupu. Kilimo cha bustani ni faida tupu. Na nataka nirudie, kama unataka fedha kweli, fedha inapatikana kwenye bustani. Pata milioni 2 zako, kaanze bustani yako eka moja, isimamie, utapata faida ya shilingi milioni 5 na laki 1.
Maonyesho haya pia yamehudhuriwa na Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye, ambaye ametoa ushauri wa uwepo wa chombo cha kuwasemea wakulima katika siku yao.
Kwa hiyo naomba Wizara ya Kilimo ianzishe chombo, kama TASO imekufa kwa sababu yoyote, basi ianzishe chombo ambacho siku kama leo sauti ambayo Waziri Mkuu unatakiwa uijibu itokane na wakulima na wafugaji na wavuvi wenyewe.
Wananchi wa mkoa wa Simiyu wameeleza namna walivyonufaika na fursa ya kuwa wenyeji wa maonyesho haya kwa miaka 3 mfululizo, huku mkuu wa mkoa huo akiomba ujenzi wa kiwanda cha vifaa tiba kuharakishwa.
Kwa elimu tuliyopata hapa, basi tumepiga hatua. Sehemu ndogo tu tunapokuwa tumelima, basi tunapata mazao zaidi.
Nilikuwa nikiamini kwamba mshahara unaweza kutusaidia katika maisha ya kila siku, lakini tangu nimejifunza nimeona kilimo ni kizuri na kinaweza kikaleta tija katika maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo hata mimi binafsi nimeshaanza kufanya hiyo biashara ya kilimo.
Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapohangaika kama mkoa wa kulima pamba, basi komponenti ya pili ya kuongeza thamani kwenye pamba hii tunaomba serikali iweze kutenda.
Baada ya wakulima wa mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Simiyu, Mara pamoja na Shinyanga kupata mafunzo kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo kupitia maonesho haya kufanyika kitaifa katika mkoa huu, kinachotarajiwa hivi sasa ni kuona ujuzi walioupata unaonekana kwa vitendo, kwa kuona eneo hili la Nyakabindi linaendelezwa na kuwa mji wa kibiashara, hili likiwa pia ni agizo alilolitoa Waziri Mkuu. Kutoka katika viwanja hivi vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.